Alhamdulillah wa usalli wa usallim salatan wa taslima yaliqani bimaqami amiril anbiya wa imamil mursalin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, ikhwata al-iman, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallahi wa ta'atihi, innahu faqad faza al-muttaqun. Ibadallah, khutbatuna al-yawm tahta unwan kaifa ta'rif annaka sabir. Hutuba yetu leo tazungumzia vipi wewe mwanadamu Muislamu utajitambua kwamba wewe ni mwenye subira. Ndugu zangu, kwa nini tumeamua kuzungumzia maudhui hii? Katika maneno ambayo yamejikariri ndani ya Qur'ani mara nyingi sana, na katika muhimili na roho ya dini hii ni subira. Himizo ambalo wamehimizwa mitume wote kwa ujumla na wale waliokuwa na majukumu mazito kuliko wenzi wao, na hata mtume wetu Muhammadin salatu rabbi wasalamu alayhi, basi neno subira limehimizwa sana kwa upande wao. Fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Nabii Yusuf, Nabii Yakubu alisema, langu mimi ni kusubiri subira njema, Allah peke yake ndiye anayetosha kutakwa msaada. Allah akamweleza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni mtume wa mwisho, hakuna mtume baada yake yeye, akamwambia wasbir ala ma yaqulun, endelea kuwa na subira kwa wayasemayo. Bila shaka kinachosemwa mpaka anaambiwa asubiri si maneno mazuri kwa upande wake, ni maneno yenye kumkebehi, ni maneno yenye kumkatisha tamaa, ni maneno yenye kumtusi na mazito sana. Lakini ameambiwa na Allah, wasbir ala ma yaqulun. Na katika Suratul Hijri aya ya mwisho, karibu na aya mwisho, anasema Allah, walaqad na'lamu annaka yadhiku sadruka bima yaqulun, sisi kwa hakika tunatambua, tunajua kwamba kifua chako kinadhikika, kinapata tabu sana kwa yanayozungumza. Wasabbih bihamdi rabbika wa kum minas sajidin. Lo kwako, lo kwa bora kwako, una uwezo wa kwenda kumzuia mtu asikuseme, una uwezo wa kumzuia mtu asikutusi au asikwambie jambo lolote ambalo lenye kukufanyia wewe, lifanya wewe na huzuni au likuumize. Hauna uwezo wa kuzuia, lakini haya yafuatayo yafanye ili uwe na stahamala kubwa kwenye hilo, na wala wewe usije ukaharibu kwenye jambo hilo. Wasabbih bihamdi rabbika, sabih, Tukuze sambamba na kumshukuru Mola wako Allah tabaraka wa taala. Wa kum minas sajidin, na wewe endelea kuwa miongoni mwa wenye kusujudu. Relationship ya kweli wewe na Mola wako ndiye atakayekupa wewe uthubutu na ujasiri kwa haya ambayo watu wanayafanya, ili wewe uendelee na kazi uliopewa bila wasiwasi wote. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka ikujie mauti. Usije ukaacha kazi tukufu uliopewa kwa sababu ya maneno unayozungumza, makero unayokufanyia na vitimbi vingi unayokufanya wewe. Wewe fanya haya ili usitoke katika mstari. Ndugu zanguni, subira hii utaitambua vipi? Ndugu yangu, hutoitambua subira hii kwa kuwa na mwalimu wa darasani anayekusomesha akakupa kazi ufanye, wakati mwingine akakugomba au anakupa jambo anakutazama wewe utasubiri. Hii ni sehemu ndogo sana, lakini sehemu kubwa ambayo wewe utajulikana kwamba wewe unaweza kusubiri, wewe subira unayo, ni pale ambapo Allah tabaraka wa taala atapokusalitishia wewe maadui zako waliokuwa dhidi yako, wasiokupenda na hata wanaokupenda, wakati mwingine wanaingia husda, wanafanya ya kufanya dhidi yako wewe. Kwa hiyo wakitokezea hawa ambao tunawaita ni maadui dhidi yako, wanapotokezea hawa kwako wewe, hapo ndipo unapoonekana wewe ni mtu aina gani. Kweli subira unayo, unapimwa katika maeneo hayo. Sahaba anaambiwa inna fika khaslatani yuhibbuhum Allah, wewe bwana una vitu viwili Mungu anavipenda sana, alhilmu wal anat. Wewe unayo hilmu. Hilmu ni kiwango kikubwa kabisa cha mtu kuwa na ustahimilivu na subira. Anafanywa mambo lakini hafiki pahala yeye akaharibu kwa sababu kafanyiwa, anakuwa mstahimilivu wa hali ya juu, lakini si kwamba anaridhia, hapana. Anaye anat, ni mstahimilivu, alafu ana njia za taratibu ambayo hana papara kuyaendea yale ambayo yeye anatakiwa aendee ili kurekebisha. Hakadha. Kwa hivyo ili ujulikane wewe una subira, lazima waje watokezee mahasimu na maadui upande wako wewe, wakufanyia kukufanyia, wakuletee maneno ya dhihaka, wakutusi na mfano kama huo, wakati mwingine wakusengenye na mazingira kama hayo. Sasa kumbe mwanadamu Muislamu, yanapotokezea hayo kwako na wewe ukaonekana kweli mstahimilivu. Ndugu zanguni, tumesema nyuma huko, sisi Waislamu hatuwezi kufanikiwa katika kazi tukufu hii ya dawa, hatuwezi kufanikiwa katika dunia yetu ukipata akhera yetu, ila lazima kama tutaraji hilo tuwe nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Na nyinyi mnacho kigezo, role model, qudwa, mnayo ruwaza njema nyinyi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Lakini hili ni kwa nani? Ni kwa yule ambaye anayemtarajia Mola mtukufu. Yeye anamwamini Allah, yupo kwa ajili ya Allah hapa duniani. Huyu atamuona, huyu ndo kigezo chake, atamtazama, atachukua nyayo zake ili aweze kufanikiwa. Lakini yule ambaye hamtaraji Mola, hana haja na Mola, kwa akhira yake hana haja nayo, amtafute yeyote amfanye kuwa ni kigezo. Lakini kama anamtaraji Allah tabaraka wa taala, basi amwangalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, ni mengi manyago, ni mengi maudhi, ni mengi masimango, ni nyingi chokochoko, ni nyingi fitna kafanyiwa kweli kweli mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Lakini yeye kasikiliza maneno ya Mola mtukufu, wasbir ala ma yaqulun wahjuruhum hajran jamila. Subiri bwana kwa wanayosema, wahame wao muhamo uliokuwa mzuri. Muhamo mzuri si kwamba wewe wakimbie hao, yale maovu au mambo mabaya ambao wanayafanya na wanakufanya wewe sasa jaribu sana Kuwa na kauli laini nzuri dhidi yao, hata kama watakuwa na maneno mabaya kwako wewe, basi wewe kadiri itakavyowezekana kuwa na maneno laini na mazuri kwa upande wao. Fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fadan ghalidha alqalbi lanfadhu min hawlik fa'fu anhum, fa'fu anhum. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume, fa'fu anhum, usilipe kisasi, samehe, puuza mbali kabisa, achana nao. Kwa hivyo yeye haya maagizo ameyafuata na amethibitishwa na Allah hapa duniani kwamba huyu kiumbe anafaa, ni mwenye kusubiri kweli kweli. Watu wakamuona, wakaamini, wakasilimu kweli kweli, wakaamini dini ya Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa sababu ni yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa na ustahimilivu wa hali ya juu, na hili hulipati kama huna yakini. Kwa Muislamu utajijuaje wewe kama unasubiri? Si kwamba utajijua kwa kuwa tu basi umekaa tu. Hapana, lazima uwe mtu wa daraja jingine. Daraja hilo ndio litakutambulisha kwamba wewe unasubiri, na ulifiki hilo kama huna subira. Hivi ndivyo walivyokuwa mitume alayhimu salatu wasalam. Ndugu zanguni, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, chukua tukio moja tu, ni mengi tunaweza kuyazungumza, hutuba haitoshi kuyazungumzia yote, lakini chukua tukio moja tu, yaumu fathi Makka, siku ambayo Maka ilikombolewa. Ameota ndoto ende zake kufanya umra, wakamzuia Makureshi, hakuna kuja. Masahaba walifoka sana. Mwisho kaka mkataba ambao wazi ulionekana wazi unaopendelea wao, unaofeva wao, lakini Mtume akamwambia acheni, hii ni ustahimilivu na uoni wa mbali ambao Mtume alikuwa nao. Mkataba umeuvunja wenyewe, na ndio ikawa sababu ya kuingia Maka kwa kishindo, kwa sababu Makureishi wametengua mkataba kwa 90%. Kwa anakwenda katika Fathu Maka amejiandaa kweli kweli, kwa sababu anajua hawa tayari washamaliza na tushakubaliana, kwa hiyo ikitokea hivi basi ni hivi. Kwa hiyo amekwenda kule ki mapambano, lakini yeye hakuwa na dhamira ya kuwapiga wale, lakini kuonesha kwamba yeye sasa anakuja kwa sababu amevunja mkataba, lakini kama wangeamua basi. Walivyomwona mtume alivyoingia na jeshi, namna alivyojipanga, ama kweli Makureshi akajua leo sisi hatuna chetu, hatuna chetu. Kwa hivyo mtume akaingia akaikomboa Maka, na wao wamekaa hawana vya kufanya, nguvu wameishiwa, wameshindwa kama waliomwagiwa maji. Kwa hiyo baada ya tukio lile kumalizika, mtume akawatazama Makureshi namna walivyokaa, akawauliza, ma tarauna anni fa'ilun bikum, enyi Makureshi, ya ma'shara Quraish, ma tarauna anni fa'ilun bikum, Makureshi, hivyo nyinyi mnaonaje mimi nitakufanya nini vipi? Mnahisi mimi ni kipi nikufanyia nyinyi hivi sasa? No. Wao wakasema khairan akhun karim wa ibnu akhil karim, wamempa sifa ni ndugu mtukufu na mwana wa mtu ndugu mtukufu. Basi Mtume Muhammad salama yote aliyofanyiwa, maudhi yote aliyofanyiwa, kateswa, kadhalilishwa, kapewa majina mabaya, kachonganishwa na yote aliyofanyiwa, kawaambia tu jamani, idhhab wa antum tulaqa, nendeni nyote mko huru. Al-yawm yawmul marhama, leo jamani tofauti na siku nyingine. Sasa wakati wa sisi kushikana na kupendana na kusaidiana ni wakati huu. Hatamu ipo kwangu, hakuna mtu kuonewa, hakuna mtu kudhalilishwa, ni mapenzi, ni kuonea huruma, kusaidiana kwenda mbele. Kawatangazia hivi moja kwa moja, wakaona ni mtu mmoja wa ajabu sana. Walitaraji kwamba pengine atafanya mazito dhidi yao kwa waliomfanyia. Kama walivyosema tunakudhania kheri, na yeye ndio yuko vile vile. Kawaambia nendeni hali ya kuwa nyote mkiwa huru. Sasa Muislamu tujiulize, ikiwa huyu ndio kigezo chetu sisi na mengi kafanyiwa aliyofanyiwa yeye, mimi na wewe hatuyaingii kwa zama za leo hata kiduchu, hata kwa asilimia kadha, kama zipo labda asilimia 2-3, kafanyiwa makubwa kuliko hayo. Leo mimi na wewe haya ambayo yanajitokeza kwa upande wako kidogo, basi imekuwa sasa wewe unaripuka, unafanya maovu kuliko hayo, au unaharibikiwa zaidi, au kazi dawa unaiacha. Sasa jiulize, kweli unasubira? Unapimwa na Mola mtukufu.
Je, una subira? Na wewe unasema mimi subira sina, unaripuka unaharibu, yeye unatukana, na mfano kama huo. Wapi tunaelekea? Tunakwenda wapi? Ndugu zanguni, wallahi billahi alaikum ikhwan, subira kama unayo basi wewe umefikia kiwango hichi. Kiwango kipi hicho? Katika sisi wanadamu ambao tumesema Waislamu, basi kuna daraja ya kwanza na daraja ya pili, na ni lazima uingie daraja ya pili Muislamu, na kwa sababu ndio sifa ya umma huu. Daraja ya kwanza ni saleh, ni mja mwema, kajitengeneza kajipata mwema. Lakini daraja ya pili ni muslih. Lakini sasa hapa kwenye saleh, kama hujafikia daraja ya muslih ni tatizo. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas, nyinyi mmekuwa ni umma bora, mmetolewa kwa ajili ya watu. Taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, fa khairiyatu hadhihi al umma al islah baina nas. Ubora wetu sisi ni kutengeneza umma, ni kuulingania umma, ni kufanya umma urejee kwa Allah tabaraka wa taala. Kazi hiyo utaifanya vipi na wewe huna subira? Luqman anamuhusia mwana, ya bunayya la tushiriki billah inna shirka la dhulmun adhim, ya bunayya aqimi salah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabak. Anaambia subiri kwa atakaye kusibu, kwa sababu kazi hii lazima uwe na subira. Bila kuwa na subira huwezi kuifanya kazi hii. Inapotokezea jamii ya watu, kuna watu wema na wabaya, lakini wale wema hawana daraja ya islah, si muslihuna, bali wao ni salih. Basi itafika wakati nao watafanya yale maovu kama walinganii wenzi wao, na adhabu ya Allah ikija, ya umu taliha wa saliha, inaenea kwa yule mwovu na yule mwema, wote nawenea. Ili tuokoke, lazima kuwe kuna watu ambao wanafanya kazi ya kutengeneza wenzi wao, na hii ndio kazi ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika suratu Hud Allah tabaraka wa taala anasema, wama kana rabbuka liyuhlika alqura bidhulmin wa ahluha muslihun, haiwi kwa Mola wako mlezi Allah kuangamiza mji wowote kwa dhulma iliyopo, wa ahluha muslihuna, hali ya kuwa wakazi wa mji huo ni muslihuna. Kwa kama kutatokezea watu wanafanya kazi ya kulingania wenzi wao, basi hapo adhabu ya Mungu inaepushwa. Lakini kama hakuna yote anayefanya hayo, basi tunaangamizwa sote. Hesabu ni kwa Allah tabaraka wa taala. Lu'ina min bani Israil ala lisan Dauda wa Isa ibn Maryam, wamelaniwa wa bani Israil kupitia ulimi wa Nabii Daudi na Nabii Isa. Nini? Hawa watu waliamrishwa, hawa watu walikuwa wao maisha yao hawakuwa na daraja hii, walikuwa wakifanya maovu, maisha yao ni maovu, na kuna wema wamo, lakini hawazuia wa kufanya maovu, wanawaachia. Matokeo yake kawa nini sasa? Kanu la yatanahawna an munkari faaluhu labisa ma kanu yafaluna, walikuwa hawakatazani maovu. Watu wanafanya maovu hawakatazi wenzi wao, na wao mwisho wa siku na wao ile maovu akayafanya, ima akayafanya kwa maana ya kuyafanya au na yeye katamani ayafanye. Kwa hiyo wote wakaangamizwa. Kosa ni hilo tu. Sasa na sisi anasema Allah, haiwi Mola wako akauangamiza mji kwa dhulma iliyopo, ila watu wake waliokuwa katika jamii hiyo wanatengeneza, wanaamrisha mema na kukataza mabaya, wanalingania wenzi wao. Kwa hivyo ili uifike daraja hii lazima uwe na subira. Kama huwezi kuwa na subira si rahisi. Kwa hivyo mitume alayhi salatu wasalam, experience walioipata ya maudhi wanayofanyiwa na maadui zao, wapinzani wao, vipi waende nao, walifundishwa mengi. Katika hayo waliofundishwa, namna gani waweze kuishi na watu wa aina hiyo. Allah anasema wa ibadu rahman, waja wema wa Allah tabaraka wa taala, alladhina yamshuna al-ardhi hauna, ni wale ambao wanaotembea katika ardhi kwa unyenyekevu. Wa idha khatabahum jahiluna qalu salama, hawa wakorofi maadui Wasiojitambua hawa wanapoongea na hawa katika lugha chafu, lugha sio sahihi, ima matusi na mfano wao, qalu salama, wao hujibu amani. Hawa revenge wakarejesha, bali wanakuwa tofauti na hawa. Hawa ndio waja wa Allah. Vipi wameyafanya haya? Wamefunzwa, wamewajua watu wao wakoje, wana mazingira gani, ili waweze kuwapata waje kwa Allah, waende nao vipi, wametambua. Kwa hiyo wao wakawa wanaenda na mazingira kama hayo. Ndugu zangu, ulichokuwa nacho mpendelee mwenzio. Sometime yule anafanya kwa sababu hajui au kadanganywa, kapewa propaganda, elimu hiyo haijamfika, au kwa chuki zake tu. Samtengeneze afike hapo ulipo. Miongoni mwa daraja ya imani kwako ni wewe kumpendelea mwenzio jambo zuri. Hadith Ibn Majah, Tirmidhi, an Abi Huraira, anasema Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ahibba linnas ma tuhibbu linafsika takun mu'mina, wapendelee watu ambao wewe unalipenda kwenye nafsi yako, basi wewe utakuwa ni muumini. Na muumini ni mtu gani? Muumini mtu wa peponi. Huwezi kuingia peponi kama una imani. Kwa hiyo kitendo cha wewe kumpendelea mwenzio ambalo wewe unalipenda katika nafsi yako, ukajitahidi kwa hali yote ile, naye awe kama wewe, basi hiyo ni daraja nzuri, ni imani. Na wewe ukifa na mazingira hayo utakuwa salama mbele ya Mola wako mtukufu. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu yaghfir lakum wad'uuhu yastajib lakum ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, subhana man ba'atha Muhammadan bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnati kalkamari idha talaha wa man tabi'ahuma sara fi dhawi an-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma 'asha fi dhulmati al-layli idha yaghshaha. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu watukufu waumini, maadui hawa tunaozungumza unaweza kuona kuwatazama katika mtazamo wa negative moja kwa moja, lakini kuna positive kwako muhimu sana uitazame hii. Na wakati mwingine ni hekima kubwa, inafika pahala unamwambia shukrani, ewe hasimu wangu. Itabidi ufike useme maneno hayo ili mimi na wewe kufikia kupata al-imamatun fi din, kupata uongozi, usimamizi wa Allah hapa duniani, basi lazima uwe na subira. Na hawa ndo walimu wanaokutengeneza kwamba wewe unafaa. Jamii hii ya wanadamu duniani, kama wewe si mstahimilivu wezi. Na utaipataje hiyo? Yakini ya Mola iwepo. Allah anasema waja'alna minhum a'imma yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun, tuliwafanya miongoni mwao Bani Israil ni viongozi wanaongoza kwa ajili yetu sisi katika dunia hii. Walilipata vipi hilo? Lamma sabaru, Allah aliwathibitisha baada ya kutainiwa na wanadamu wenzi wao, wakawafanyia mengi, lakini wale wakawa wastahimilivu, wakapas kwenye jambo hilo. Basi Allah akawapa nafasi, lamma sabaru wakanu biayatina yuqinuna, na walikuwa na yakini katika aya zetu. Ayuha ikhwa, alyaqinu wasabru bihima tunalu alimamatun fi din. Yaqini, subira. Huwezi kuwa na subira kama una yakini. Kwa vitu hivyo viwili ndo sisi tunapata uongozi katika dunia hii. Wa idh bitala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna qala inni jailuka linnasi imama. Ibrahimu ametainiwa na Mola wake kwa mitihani mbalimbali, anathibitisha kama huyu ndiye. Ibrahimu kasubiri, kauli yake hasbi Allah wa ni'mal wakil, hakuna mwingine zaidi ya Allah.
Yakini yake iko huko, kasubiri maudhi mengi aliyofanyiwa, basi baada ya kufanikiwa mitihani mingi alimtahini Mola akapasi. Allah asema inni jailuka linnasi imama. Ibrahimu, sasa wewe utakuwa kiongozi wa watu, usimamie. Qala min dhurriyati, ya Rabbi, na kizazi changu. Qala la yanalu ahadi dhalimin, akamwambia kama mtu hajafikia kiwango hichi, daraja hii, huyo hawezi kuipata. Asiyefikia hapo atadhulumu tu, atakuwa ni mtu dhalimu tu. Utawezaje na wewe huna jambo hilo? Yakini mbali, subira huna, utawezaje? Mambo ni vigumu. Kwa hiyo tumefundishwa tukapaishwa mpaka tukaipata daraja hiyo ya kuwa na nafasi ya kusimamia katika dini hii. Ndugu zangu, kana kwamba haitoshi, pepo ya Allah ambayo wewe utaidiriki na kuipata, miongoni mwa sababu ni usubira na ustahimilivu ambao hao ulioona wewe ukatamani kuwaua waingie motoni. Sisemi kwamba panapotuzia Waislamu na wakafika pigana asipigwe. Nabii Saidina Ali aliambiwa nenda kapambane na watu wa Khaibara. Katika hadithi maarufu Mtume salama alisema, jamani, la utiyanna hadhihi raya ghadan rajulan yuhibbu Allah wa rasula wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu yaftahu Allah baina yadayhi, kesho nitampa bendera hii nani? Mtu ambaye anampenda mtume, anampenda Allah na mtume wake, na Allah mtume wake anampenda mtu huyo, na Allah atatoa ushindi. Maswahaba kila mmoja katamani ile bendera apewe yeye. Nani wakupewa? Wamelala wanaulizana atapewa nani? Falama asbahu, kulipokucha asubuhi, ghadau ala rasulillah sama, upesi wakaenda mtume wote wakaenda, lakini Saidina Ali hakwenda, alikuwa anaumwa. Walivyosogea tu maeneo yale, mtume akawaona, akamwambia aina Ali, yuko wapi Ali? Yashku ainai, akasema mtume Ali anaumwa macho yake. Akatoa agizo aletwe, Saidina Ali akaja kuja pale mtume fabaso kala ainai, akamtemea machoni mwake, fada alau, akamwambia dua, fashufia, akapoa kana kwamba hakuwa anaumwa macho mzima. Akampa bendera, chukua bendera hii. Saidina Ali sasa bendera baada ya kuchukua akamwambia, ya Rasulullah, nikapambane, hal uqatiluhum hata yaqulu la ilaha illa hayakunu mithlana, tukawapiga hoja mpaka wewe kama sisi. Mtume akasema, ya Ali, taratibu, onfudh ala rislik, nenda taratibu, hata tanzila bisahatihim, mpaka uende katika maeneo yao uwatambue, kisha ukifika kwao walinganie kwenye Uislamu, walinganie, ud'uhum ila alislam thumma akhbirhum ma yajibu alayhim min haqqi la, kisha waeleze ile wajibu wao katika upande wa haki kwa Allah, katika haki za Allah waeleze, na maana yake walinganie. Lengo si kuwa waingie motoni, lengo ni kuwafanya waende peponi, ndio madhumuni. Akasema fa wallahi li an yahdiya bika Allahu rajulan wahida khairu laka min humri naimi, ikiwa Allah tabaraka wa taala atamuongoza mtu mmoja akapata imani kwa sababu yako wewe, ni bora kuliko ngamia wekundu 100, kuliko ngamia wekundu wenye thamani kubwa sana wale, kuliko ngamia wekundu ni bora kwako wewe. Ina maana nini tunafundishwa hapa? Lengo ni kumfanya mtu aje kwa Allah. Hakuna budi, hataki, anataka kukupiga wewe, basi eteki asikumalize. Ukikosa 100 japo 50, pambana naye. Lakini madhumuni makubwa, kama kuna fursa ya kumfanya aje kwa Allah, basi tumia fursa hiyo. Hivi ndivyo alivyoambia Saidina Ali kuambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kwa hivi mimi na wewe tunatakiwa tuwe. Kwa hivyo sasa, kwa jambo hili la wewe kustahimili, Mungu anasema vipi? Wajazahum bima sabaru jannatan wa harira, tukawalipa wao kwa sababu ya kusubiri nini? Jannatan, pepo wa harira, na wakapewa mavazi ya hariri, mavazi mazuri sana kwa peponi, kwa sababu ya kule kusubiri kwao. Waislamu, subira katika dini yetu ni kitu chenye thamani kubwa sana, lakini jambo ambalo limekosekana kwetu sisi leo, ndio maana maisha ya Muislamu mmoja mmoja imekuwa ni mtihani mkubwa, maisha ndani ya familia imekuwa ni mabaya, maisha kwa ujumla mitaani imekuwa ni mabaya. Miongoni mwa sababu tumekosa subira, hatukufikia daraja ambayo tunatakiwa tuifikie.
Yakini ya Mola imekuwa ni ndogo. Kwa hivyo imekuwa ni mtihani mkubwa sana. Kila mmoja hasib nafsak, ajiasesi mwenyewe, ajipime, anatakiwa aweje, yupo kwa ajili ya nani? Kisha akamate aya ya Allah aisome kama wasia wake, ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihuna. Enyi mlioamini, isbiru, kweni ni wastahimilivu, wasabiru, na muwashinde makafiri katika swala zima la kusubiri. Kama wao wanastahimiliana wao kwa wao ili kukudhuru wewe, basi wewe ndio mzidi zaidi. Nyinyi kwa nyinyi mstahimiliane ili mshinde yeye kafiri. Warabitu, na kuweni imara kwenye hilo. Wattaqullaha, muogopeni Allah, fanyeni kwa ajili ya Allah, si kwa maslahi yako, si kwa kutangaza jina lako. Wala tamtasakthir, wattaqullaha la'allakum tuflihun. Mkifanya hayo wallahi mtafanikiwa. Qala alayhi salatu wasalam, man salla alayya salatan sallallahu alayhi ashra. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'daka a'da'a din. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma bil kitabi was sunnah والإيمان الكامل توفنا وأنت راض عنا يا ربي، توفنا وأنت راض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.